Mke uliyeishi naye miaka 40 katika ndoa, kakuzalia watoto watano, ukimuona hafai kwa sababu umepata mke mpya kavaa wigi, we una akili? Ndio ukweli. Miaka 40 uko kwenye ndoa, kakuzalia watoto watano, mmejenga mabanda mawili ya kupangisha, kisha umempata msomi ana yes na no, kavaa wigi. Siku yeye unasema yule kwanza maziwa kaa kanda mbili, mwanamke yule simtaki, nataka huyu aliyekuja kavaa wigi. Wewe akili yako haichunguzi, haikai sawa sawa.
Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji wetu wa Tanzania na watu wote duniani, kwa majina naitwa Alhaji Dr. Sulle, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Islah Islamic Foundation, ambao ni wamiliki wa vituo vya dua vya Islah Islamic Dua Center. Na miongoni mwa huduma ambazo nimewahi kuhudumu katika maisha yangu, pia nimewahi kuwa mwenyekiti wa vijana taifa, Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA Tanzania kwa miaka takriban mitatu minne. Na leo niko hapa ni pamoja na kaka yangu Sheikh Abdul Shakur Umar Mnongane kutoka Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA Taifa, na tuko hapa kwa sababu kubwa moja ambayo ndiyo ya msingi, mengine yanaweza kuwa ziada, lakini hii ndiyo sababu kubwa ambayo imetufanya tuwakusanyeni waandishi wa habari ili mtusaidie kwenda kupaza sauti kwa haya ambayo nakusudia kuyazungumza. Kimsingi mimi nilikuwa nje ya nchi. Nimeingia hapa na ndege ya saa 4 asubuhi leo nikitokea nchini Burundi kupitia nchi ya Kenya, walillah alhamdu, na nimeingia Tanzania. Lakini kubwa hasa lililonirudisha hapa ni kuja kushirikiana na Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA Tanzania chini ya uongozi wa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali Mbwana, ambaye pia ni shekhe mkuu na mufti wa Tanzania, katika tukio kubwa ambalo yeye kama kiongozi wa baraza na baraza kwa umoja kwa kushirikiana na World Muslim League ambao kwa pamoja wameandaa mashindano makubwa ya Qur'ani kwa upande wa kina mama. Kama sikosei, yatakuwa mashindano ya ngapi? Ya sita kama sikosei. Moja kati ya mashindano makubwa kabisa ya Qur'ani ya kidunia, na hii World Muslim League ni moja kati ya taasisi za Kiislamu inayopatikana Saudi Arabia, ambao kwa pamoja na Mheshimiwa Mufti wameandaa mashindano haya. Mimi nataka niitumie fursa hii kusema machache kabla ya kuwaalika na kuwaomba wale wote ambao tutashirikiana, na ningependa tushirikiane, Waislamu hata wasiokuwa Waislamu wanatakiwa waje katika mashindano haya kwa sababu kuna siri kubwa sana inapatikana. Lakini kabla sijaieleza hiyo siri, jambo kubwa nalotaka kuwakumbusha na kueleza jamii kwa ujumla kwamba mashindano ya Qur'ani yanayokwenda kufanywa katika uwanja wa Taifa Benjamin William Mkapa ni mashindano yatakayowahusisha wanawake. Mashindano haya yana sura mbili. Sura ya kwanza ni kwenda kuwakumbusha wanawake wajibu wao katika kuisoma Qur'ani. Huu ndo lengo la kwanza, sura ya kwanza kabisa, kufanya mashindano ya Qur'ani kwa upande wa wanawake. Lengo la kwanza la msingi ni kuwakumbusha wanawake wa Kiislamu na hata wasiokuwa Waislamu wajifunze na kuisoma Qur'ani ili wapate kujua ndani ya Qur'ani kuna nini, Qur'ani imefundisha nini. Wanawake wakiijua Qur'ani watapata fursa ya kujua namna ya kulea watoto wao, watapata fursa ya namna ya kujua kutriti waume zao, watajua namna ya kuishi na majirani zao, watajua namna ya kuishi wakitaka kufanya kazi, watajua namna ya kuishi wakitaka kufanya biashara, Watajua namna ya kuishi wakitaka kuwa viongozi, watayajua yote haya wakijua Qur'ani. Sa mashindano ya Qur'ani lengo lake la kwanza ni kuwahamasisha wanawake wa Kiislamu na wasio wa Kiislamu kuijua Qur'ani ili kupata mafundisho sahihi, mwanamke ameelekezwaje ndani ya Qur'ani. Na ndiyo maana kwa kuthamini mchango wa mwanamke ndani ya Qur'ani, ndani ya Qur'ani wanawake wametajwa katika sura mbili tofauti. Sura moja ya Qur'ani imemtaja mwanamke kwa jina, ambaye ndiyo sura pekee inataja jina la mwanamke, mwanamke pekee, yani jinsia pekee ya kike kwa jina ametajwa mwanamke mmoja tu, naye ni Bibi Mariam, Mariam binti Imran, mtoto wa Imrani, ambaye huyu Mariam ndiyo mama yake Isa au mama yake Yesu. Ametajwa katika sura ya 19 na ametajwa katika sifa kubwa ya ajabu ya heshima na cheo alichomkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana ndani ya Qur'ani unaoneshwa mwanamke huyu katika suratu Ali Imran, ambaye pia inaelezwa katika historia ya babu yake baba yake Bwana Yesu, ndani yake amini mama yake babu yake mama wa Bwana Yesu, inaonyesha ndani yake mwanamke huyu alilishwa vyakula vya peponi akiwa duniani. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaja wanawake kwa ujumla wao katika sura ya 4, nayo inaitwa Suratu An-Nisa. Suratu An-Nisa hii ni sura inayotajwa wanawake in general, na katika wanamume hakuna, katika Qur'ani hakuna sura iliyotaja jina la mwanamume kwa maana sura ya mwanamume kwa jina lake, isipokuwa mitume na manabii peke yao. Ibrahim, Ismail, amini Ibrahimu, Yusufu, Hud, Rad, wametajwa hawa kwa vyeo vya utume, lakini huyu Mariam alikuwa mwanadamu wa kawaida, kwa hadhi, heshima na nafasi yake ametajwa kwa jina. Na hakuna suratul rijali, yani sura ya wanamume ndani ya Qur'ani hakuna. Ndani ya Qur'ani kuna surati Nisa, sura ya wanawake ambayo inaeleza yale yote yanayohusu wanawake, maisha yao, tabia zao, nani aolewe na nani, katika mazingira yote ya maisha yanapatikana katika surati An-Nisa. Nini maana yake Qur'ani kuleta hii? Maana ya Qur'ani kuleta hii kwanza ni kuonyesha mwanamke ndiyo chombo pekee cha uhakika, kikimeza na kuishiba dini, basi jamii inaongoka na inakuwa na amani. Alifanya, nakumbuka miaka ya 70, kuna mwanamuziki mmoja aliwahi kuimba wimbo akasema, no woman no cry. Kama singekuwa wanawake, kusingekuwa na vilio, kusingekuwa na mateso, kusingekuwa na shida. Kwa maana ya nini? Mwanamke akitengenea, dunia imetengenea. Mwanamke akipotea, dunia imepotea. Ndiyo maana kutokana na jambo hili, Baraza Kuu la Waislamu nchini BAKWATA chini ya Mufti wa Tanzania Shekhe wetu Shekhe Abubakar bin Zuberi bin Ali Mbwana, kwa hekima na heshima kubwa ameamua kutuombea utaratibu ule wa kila mwaka wa mashindano haya ya Qur'ani. Kwa mara ya kwanza mashindano haya yafanyike katika nchi ya Tanzania. Na mimi nitumie fursa hii kusema ni uliombe Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA huwe mwanzo wa mashindano haya kwa maana ya kimataifa, lakini tuandae mashindano ya kitaifa ya wanawake na baraza ilisimamie hili, na ikiwezekana itengeneze utaratibu wa mashindano ya Qur'ani ya kimataifa ya wanawake kila mwaka, ili kuhakikisha meseji, ujumbe na taarifa inakwenda kwa wanawake na wanawake wanajifunza vitu vingi kutokana na Qur'ani na kuifanyia kazi Qur'ani katika matendo. Naamini mwanamke akiweza kumlea mtoto vizuri, hatutampata kibaka, hatutampata mzinifu, hatutampata mlevi, hatutampata changudoa, hatutampata mtoto mkorofi, ikiwa mwanamke atamlea mtoto vizuri, kwa sababu katika masaa 24, robo tatu ya saa 24 ya siku, robo tatu ya muda huo mama ndiye anaishi na mtoto. Na tabia za familia yoyote mara nyingi zinaadapti kwa mama, kwa sababu mama ndiye anayekaa na watoto muda wote, wanaadapti tabia zake na maisha yake. Ikiwa mama ni mcha Mungu, watoto watakuwa cha Mungu. Mama akisali, watoto sio ngumu kusali. Lakini mama akiwa mcheza mziki na mweka mipasho katika TV, watoto wote watakuwa waimba mipasho. Kwa hiyo tunaamini mwanamke ni kitu muhimu sana, na hili nitumie fursa hii kumpongeza Shekhe Mkuu na Mufti wa Tanzania Shekhe Abubakar bin Zuberi kwa heshima kubwa na thamani kubwa aliyowapa wanawake wa dunia, kwa nafasi ya wanawake wa Tanzania kwenda kulifanya jambo hili. Kwa jambo la kwanza ni hilo. Lakini jambo la pili, ukiachilia mbali kutoa elimu kwa wanawake kwamba wao ndio walezi, jambo la pili, kusomesha au kufanya mashindano ya Qur'ani na kuonesha wanawake wakishindana katika Qur'ani ni kuonyesha mwanamke pia hajabanwa katika mambo ya msingi kwa mujibu wa dini ya Kiislamu. Wale wanaodhani kwamba mwanamke kabanwa sio kweli. Wanaokwenda kushindana pale ni wanawake. Mwanamke akiwa na kipaji apewe fursa akitumie, ili mradi tu akitumie kipaji hicho kwa kuzingatia mipaka ya misingi ya uhuru alio nao, asichupe nje ya misingi ya uhuru alio nao. Ndiyo maana leo unaona nchini kwetu hapa Tanzania mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano, japo yeye kijinsia ni mwanamke, lakini anaweza kusimamia na anafanya makubwa, na dunia inaona, Watanzania tunaona, kila mahali watu wanaona. Mimi nilikuwa Burundi jana na juzi, wiki karibu nzima hii nimejifunza vitu vikubwa sana. Yaani nilipata ziara ya kutembea kama mikoa nchi kadhaa hivi katika maeneo nilotembea. Ziara yangu nilichukua kama mikoa mitatu minne, amini nchi tatu nne nimetembelea. Kwa mara ya kwanza nimeona Tanzania tuna maendeleo ukilinganisha na nchi za wenzetu. Wallahi nimefika mahala airport ya nchi. Ziko baadhi ya nchi nimekwenda airport, mgahawa wake labda Butiama restaurant pale Magomeni. Yaani mgahawa wa airport kama uko Butiama restaurant. Sikwambie airport yenyewe. Yaani inazidiwa na stendi ya RBT, BRT hii ya mwendo kasi ya Kariakoo inazidiwa. Japo sisi wenyewe tunaweza tukaiona Tanzania kama sio nchi ya thamani, kama sio nchi ya maana. Yaani ili uambiwe tu uko airport, ile mashine inayokagua begi ndo unajua iko airport. Mashine ambayo hata katika hoteli kubwa kubwa hapa Tanzania tunazo. Nini nataka niseme, Watanzania tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa timu ya viongozi tangu Mwalimu Nyerere mpaka hapa. Wamefanya vizuri sana, wamefanya vizuri sana. Yale machache ya kimapungufu ya kibinadamu huwezi kuyakanusha, kwa sababu mwanadamu maisha yake kuna baadhi ya mapungufu anayo. Kwa hiyo tusiwe kama nzi tunaangalia vinavyonuka tu tukasahau vinavyonukia. Lakini Tanzania ni nchi nzuri. Nimejifunza kitu kikubwa katika ziara yangu ya nchi nne niliyotembea katika kipindi cha wiki mbili zilizopita. Kwa hiyo jambo kubwa, Uislamu unataka kuonyesha kwamba mwanamke anaweza kushindana mashindano ya Qur'ani, mwanamke anaweza kushiriki mambo ya kijamii, hata yale ya kidini anaweza kushiriki kwa nafasi yake kama mwanamke, isipokuwa amir haruhusiwi kuwa kiongozi wa Kiislamu kwa maana ya kiongozi wa kuongoza dola ya Kiislamu, lakini mambo mengine anaruhusiwa na haki hiyo anayo. Na walilahi alhamdu, kwa heshima kubwa ya wanawake, Mheshimiwa Mufti ameamua kumuomba mama yetu Daktari Dr. Samia Suluhu Hassan awe ndiyo mgeni rasmi katika jambo hili ambalo Allah akipenda mashindano haya yatafanyika tarehe 31 kama sikosei, mwezi wa 8, siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi tarehe 31 mwezi wa 8, siku ya Jumamosi saa 12 asubuhi milango itakuwa wazi, na tunatakiwa Watanzania, sio tu Waislamu, Watanzania waende wakajifunze wanawake wa Kiislamu pamoja na kufungiwa majumbani humo, lakini kitabu chao wanakijua ipasavyo na wanakisoma ipasavyo. Na sasa kama watakavyokisoma ndivyo wanavyojua yaliyomo ndani ya hivyo vitabu, ndani ya hiyo Qur'ani. Kwa hiyo wakati mwingine Waislamu tunakula raha katika ndoa kwa sababu wake zetu wanatambua thamani ya ndoa zao kupitia kitabu chetu, namna kinavyotaka waishi, namna kinavyotaka wawe. Kwa hiyo alhamdulillah, ni waombe wa Tanzania kupitia vyombo vya habari na waandishi wa habari niliowaita hapa, nimeona angalau nishiriki nanyi kama sehemu muhimu ya jamii kwenda kutufikishia ujumbe huu kwa jamii kwamba tutakuwa na mashindano makubwa tarehe 31 mwezi wa 8 2024 siku ya Jumamosi saa 2 asubuhi mpaka saa 7 mchana, saa 1 asubuhi, amini saa 12 asubuhi mpaka saa 7 mchana pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan ndiyo atakuwa mgeni rasmi. Nakumbushwa na kaka Abdushakur, miongoni mwa washindani watakaoshindana pale, mataifa 11 ya dunia yenye Waislamu duniani ndiyo wanakuja kushiriki katika mashindano haya. Kwa hiyo pale kuna nchi 11 kwa mara ya kwanza zinakuja Tanzania kuiona Tanzania. Huu pia ni utalii, ni heshima kubwa, wanatuletea dola, hawawezi kuja na pesa za madafu. Kwa hiyo Qur'ani leo pia imekuwa ni sehemu ya uhamasishwaji wa utalii. Qur'ani imekuwa ni sehemu ya uhamasishwaji wa utalii. Na hapa nataka niseme Mheshimiwa Mufti Abubakar bin Zuberi bin Ali, Shekhe Mkuu na Mufti wa Tanzania, ametia nguvu serikali kusaidia nini? Kusaidia utalii wa Tanzania. Kwa sababu leo tunapata watu kutoka nchi mbalimbali wanakuja hapa, wanaiona Tanzania, wataijua Tanzania, watarudi wawe mabalozi wa Tanzania. Tunatarajia kesho na kesho kutwa tutapata wageni wengi. Na niombe tu kwa dhati ya moyo kabisa, kila Mtanzania, uwe Muislamu usiwe Muislamu, mashindano ya Qur'ani kwa wanawake tarehe 31 mwezi wa 8 2024 hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium, wallahi ni ya Watanzania wote. Waislamu ni wenyeji, lakini Watanzania pia ni wenyeji, kwa sababu haya ni mashindano yanafanyika Tanzania. Kwa hiyo kila Mtanzania ni mwenyeji wa mashindano haya, na mimi natumia fursa hii kupitia vyombo hivi vya habari niwaalike, na mimi nitakuwepo. Na mimi nitakuwepo inshallah. Nimecancel tiketi yangu kurudi Tanzania ili niwepo kwenye jambo hili, walillah alhamdu. Na nimewaambia wake zangu siku hiyo marufuku kufanya kazi. Asubuhi tunaachia vijana, tunatoka kwenda kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu, na mimi nitabeba vifaa vyangu. Wale wanaotaka kujua Dr. Sulle ana wake wangapi wataona hiyo siku. Nimewaweka hapa nyuma, wanazunguka na mimi tunaenda. Nini lengo langu? Hata wewe pia beba mkeo, beba mwanao, njoo uwanja wa Taifa ili ushiriki katika jambo hili kubwa la aina yake. Tena ikiwezekana kama familia, vaeni hata sare za familia kuiheshimisha Qur'ani, kuonesha thamani ya Qur'ani. Hii ndiyo lengo la msingi nililolifanya ni kuiteni hapa waandishi ili mtusaidie kuipaza sauti kwa jamii, lakini pia kumsaidia Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali wa Mbwana, ambaye ndiyo msimamizi mkuu wa uratibu wa shughuli hii muhimu. Baada ya kusema haya, nitumie fursa hii kukushukuruni waandishi wa habari, kwanza kutupokea, lakini kutukubalia pia kuja hapa ili kushiriki nasi na kuweza kwenda kuleta taarifa hii. Ni matumaini yangu leo na kesho taarifa hii itakuwa imezagaa mtandaoni na watu watakwenda kupata taarifa muhimu ili waweze kuhudhuria katika shughuli hiyo kubwa. Lakini kuna kitu kingine nimesikia, japo sikuwa Tanzania, kwamba kuna zawadi, mtu wa kwanza kuingia anapewa nini?
Zawadi. Kuna bajaji, boda na gari.
Aha. Kuna bajaji, boda na gari. Angalia, tajirika na Qur'ani hii sasa, tajirika na Qur'ani. Unaonaje wewe kuwa mtu wa kwanza tu pale Beni unaenda kusukuma ndinga? Yaani wewe kuwa mtu wa kwanza tu kuingia Beni unaendesha gari. Yaani Baraza Kuu la Waislamu na wadau wake wametoa gari kwa mtu wa kwanza atakayefanikiwa kuwa ndo wa kwanza, sio akakeshe pale. Hapa tueleweke hapa, sije mtu akakesha pale akasema ndo wa kwanza, kamera zitamchunguza. Wa kwanza kuteremka kwenye basi na kuingia uwanjani, huyo ndiye atakayekuwa anakabidhiwa gari. Lakini pia kutakuwa na zawadi ya bodaboda pamoja na bajaji. Haya yote yanatolewa ili watu wahamasike kuisikiliza, kuielewa na kuisoma Qur'ani, kitabu ambacho Mwenyezi Mungu anasema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hiki ni kitabu kisicho na shaka ndani yake na ni mwongozo kwa watu wanaomcha Mwenyezi Mungu. Qur'ani ni science na science ni Qur'ani. Qur'ani ni jamii na jamii ni Qur'ani. Qur'ani ni ibada na ibada ni Qur'ani. Qur'ani ni kila kitu katika maisha ya mwanadamu kama alivyoisifu mwenyewe ndani ya Qur'ani, ma kana hadithu yuftara walakin tasdika alladhi ma baina yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumi yu'minun. Mwenyezi Mungu anasema ma kana hadithu yuftara, Qur'ani si maneno yaliyotungwa na watu, walakin tasdika alladhi ma baina yadayhi, lakini Qur'ani ndio uthibitisho wa maneno ya Mungu yaliyokuwa kabla yake. Yani Qur'ani ndio inafundisha kulikuwa na Torati, Zaburi na Injili.
Wa tafsila kulli shay'in, na ndio upambanuzi, mafundisho na maelekezo ya kila kitu ulichopo nacho duniani. Ukitaka medicine Qur'ani inajua, ukitaka geography Qur'ani inajua, ukitaka mathematics Qur'ani imefundisha, ukitaka law Qur'ani imefundisha, ukitaka uongozi Qur'ani imefundisha. Kila kitu kimefundishwa ndani ya Qur'ani. Na ndiyo maana leo kiongozi Muislamu akipewa fursa, hali anajua dini, akasimama kwenye nafasi yoyote, basi atafanya vizuri sana kwa sababu ya mwongozo wa Qur'ani. Atazuia tempa zake kwa sababu ya mwongozo wa Qur'ani. Wangapi tumefika tunaona mama anatukana matusi mengi mazito. Jana nilikuwa naangalia caption moja huko katika mitandao ya kijamii, dada yangu wanu anasema anaumia sana kuona mama anatukanwa mtandaoni, inamuumiza sana. Nimwambie dada wanu kwanza asiumie, anatakiwa amshukuru Mwenyezi Mungu. Kila anayemtukana mama, madhali anamtukana kwa dhulma, basi mawili, anamuongezea thawabu au anamfutia dhambi. Allah atampa mwisho mwema mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, na inshallah biidhnillah 25 tuko pamoja naye, lizame lizibuke, tuko pamoja naye. Nchi kaiweza, tumetulia, maisha yanakwenda vizuri. Mapungufu ya kibinadamu hakuna duniani linalokosekana. Bwana, Burundi kuna miezi mitatu sasa hakuna mafuta, gari zimepaki zaidi ya robo tatu za gari za Burundi zimepaki, zaidi ya robo tatu gari za Burundi zimepaki, hawana mafuta. Unasema Tanzania kuna maisha magumu, sijui tunafikiria nini bado. Hebu fikiria miezi mitatu mafuta hamna, watu wamepaki gari miezi mitatu. Yaani ukiona mtu anaendesha gari Burundi saizi mafuta ananunua Kongo. Hali ni ngumu. Tanzania nchi tamu jamani, tulinde hii amani yetu, tusiwe kama vipofu. Siku ukianza kuona tu unatupa fimbo iliyokusaidia miaka yote kutembelea. Mi hapa nataka tu niwe mkweli, na naweza kuwaumiza watu, lakini bora niwe tu mkweli. In general, Chama cha Mapinduzi as a CCM imefanya vizuri. Yaani tangu Nyerere mpaka hapo alipofika, believe or not, wamefanya vizuri. Tuna barabara za kutosha, tuna hospitali za kutosha, tuna huduma za kawaida nyingi zinazomstahiki binadamu wa kutosha, mengine yanahitaji ziada. Na kubwa zaidi, tuna wasaa hata wa kufanya ibada. Nilikuwa jana wakati nasafiri, nilisafiri na dada mmoja anatoka Belgium. Nilisafiri naye mpaka airport ya Nairobi, Nairobi mpaka Tanzania. Ananiambia katika maisha yake ukitoa muda wa kulala hana muda mwingine isipokuwa ni kazi. Sasa maisha gani? Yaani hata muda wa kuabudu huna. Tanzania tunao muda. Unafanya kazi saa 11 unatoka unakwenda kuabudu Mungu. Riziki yako inapatikana. Lakini nilikuwa najaribu kupiga hesabu ya jumla. Nyumba anayolipa ya serikali kwa mwezi ni dola 840. Dola 840. Dola 840, dola 840 ni karibu milioni 2.4 ya Tanzania kwa mwezi. Tanzania nani analipa hiyo? Na hiyo ni nyumba ya serikali. Anaambia nyumba za serikali Belgium kuna wakati unalipia nyumba mpaka dola 2500 kwa mwezi. Nani angeweza kulipa hiyo pesa? Namuuliza calculation ya mshahara wake, mapato yake kama milioni 9 kwa mwezi. Ukipiga hesabu ya maji na makorokoro mengine abaki na milioni 2 ya Tanzania au 3. Nataka nikuambie maisha magumu kila mahali yako. Maisha magumu hayatengenezwi na mtu. Taxes zimeongezwa kwa wenzetu mpaka kupitiliza. Sema ushuru umeongezwa mpaka imepitiliza, na janga la corona uchumi umeshuka, imefikia mahala wa serikali imeongeza taxes sana. Taxes zimeongezwa mpaka zinakera wanasema katika nchi za wenzetu. Hii maana yake nini? Maana yake nchi za wenzetu zinaishi katika mazingira magumu zaidi pengine kuliko sisi. Sasa tusidanganyane, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji. Tujitahidi kuhakikisha kwamba tunalinda amani, tunajenga amani yetu, lakini sitaki kutafuna maneno. Kuizungumza CCM as a CCM pale ilipotoka, hapa ilipotufikisha, wamejitahidi, wamefanya vizuri. Mapungufu ya kibinadamu yapo. Mke uliyeishi naye miaka 40 katika ndoa, kakuzalia watoto 5, ukimuona hafai kwa sababu umepata mke mpya kavaa wigi, we una akili. Ndio ukweli. Miaka 40 uko kwenye ndoa, kakuzalia watoto 5, mmejenga mabanda mawili ya kupangisha, kisha umempata msomi ana yes na no, kavaa wigi, Siku hiyo anasema yule kwanza maziwa kaa kanda mbili, mwanamke yule simtaki, nataka huyu aliyekuja kavaa wigi. Wewe akili yako haichunguzi, haikai sawa sawa. Walaumu watu kwa ugumu wa maisha tukisahau yale tunayopata, sio jambo sawa sawa. Leo tuna vitu vingi tunafaidika navyo, vitu vingi tunathaminika navyo. Mimi juzi nimekwenda moja kati ya hizo nchi sihitaji, na dola na kwenda kununua dola, na kwenda kununua na dola na kwenda kununua pesa za ile nchi ili nipate pesa za matumizi. Dola hawana na pesa za nchi bureau de change hawana. Aya, niambie wewe, nchi unaenda kwenye nchi unanunua unaomba, yani una dola unataka kununua pesa ya nchi ile, ile pesa pia ya nchi yao bureau de change hawana. Yani nimekutana na vituko katika hii safari. Nataka tu niseme Watanzania wenzangu, mimi kama kiongozi wa dini, wako watu wengi wanaweza kumsema Mama Samia kwa maneno mengi, kwa kashfa, kwa dharau, kwa jeuri, kwa vijembe, lakini aze chama kama chama, viongozi kwa viongozi, maraisi kama maraisi, kwa nafasi zote tangu Mwalimu Nyerere, kila mmoja ndani ya CCM ameplay part yake na ametufikisha mahali pazuri. Huko mifano hai tunaweza tukaiona. Leo hii ukitazama sana nchi yetu, wenzetu nchi nyingine wanaandamana, wanapigana vijembe, wanafukuza viongozi. Sisi kwetu chama kilichopo madarakani kinaifanya maneno ya wapinzani kama ushauri wa mafanikio na maendeleo ya nchi. Yaani wapinzani wakisema mahali fulani soko hakuna, serikali inajenga ili baada ya miezi 6 wakose cha kusema. Maana yake hawa wanatufaa. Mtu anayetufaa si yule anayefanya. Mahali fulani hakuna kivuko, wao wamekiweka. Mahali fulani hakuna kitu fulani, wao wamefanya. Kuna sababu ya kuwatoa. Maana unaweza kumwambia wewe anayesema aje akae, akawa yeye kwanza anaanza kulinufaisha tumbo, hata nyie hamjafika mbali. Nadhani wanaweza kutusaidia kutuvusha kwa vizazi vijavyo. Nchi za wenzetu, nimetembea katika hizi nchi, nimeona vitu vingi. Yaani viongozi walioomba uhuru na kuchukua uhuru katika nchi zao walifikia mahala wamekwenda wakaamua kuuza thamani ya nchi yao kwa mabepari wachache ili wapate faida ya kuchukua rasilimali za nchi na kukimbia nazo. Hizo nchi zimekuwa hazina amani tena mpaka leo. Wazungu na watu wa nje wanakwenda kuchukua mali zao na wenyewe wanaishi maisha maskini, wanaamua kwenda kuwa wakimbizi katika nchi zingine. Sisi Tanzania hatujafikia hilo. Sisi Tanzania leo kutafuta ugali wako ni kawaida. Sisi Tanzania leo tunaweza kujitafutia riziki yako. Lazima tumshukuru Mungu kwa neema aliyotupa, na neema hii haikujitengeneza yenyewe. Hata kama Allah Mwenyezi Mungu ndiyo mlinzi na mtoa amani, lakini maamuzi ya kuitunza amani mnayo. Ukiamua kumtukana mkeo mpumbavu mbele ya watoto, akikurudishia amani umevunja mwenyewe. Sasa amani Mungu anatoa, lakini sisi pia tuna wajibu wetu, sisi pia tuna jukumu letu. Niseme tu katika jambo hili kwa dhati ya moyo kabisa, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia chama anachokitumia 2025, mimi binafsi nitamuunga mkono, hata stafuni maneno, yani stafuni, na sina sababu ya kutokumuunga mkono, sina kwa sababu najua wanatekeleza. Baada ya muda tutakuwa niliwahi kwenda kufanya mkutano Geita, daraja lile linatiwa lami sasa hivi, daraja la Busisi linatiwa lami, daraja la kisasa bora katika madaraja ya Tanzania. Jamani, Watanzania tufanyiwe nini katika haya? Tunatafuta nini tena? Kwa nini tujiingize kwenye migogoro na majanga wakati tunaweza kuwa kitu kimoja? Cha msingi sio fulani atawale. Cha msingi tunachotaka anayekaa juu atusaidie kuitengeneza nchi yetu, atusaidie kuitengeneza nchi yetu na vizazi vyetu. Leo tunapata elimu bure, walilala hamdu. Hata kama tunasema kiwango cha elimu kimeshuka, lakini ni bure. Kuna mahali viwango vya elimu vimeshuka na wanalipia. Viko hivyo. Sisi tuna sitaki niseme nchi za watu, maana yake nitajulikana nasema nchi gani, lakini nimejifunza kitu kikubwa sana. Abdulshakuru, kwanza nikushukuru sana kwa kushiriki nasi hapa katika mazungumzo haya na waandishi, lakini jambo kubwa tunalolisisitiza ni Qur'ani na mwanamke ambayo itafanyika tarehe 31 mwezi wa 8 2024 siku ya Jumamosi kesho kutwa saa 12 asubuhi hadi saa 7 za mchana viwanja vya Benjamin William Mkapa. Kumbuka tu mgeni rasmi katika jambo hili kubwa, mama yetu kipenzi cha watu, Daktari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Na haya maneno yenyewe yana siri.
Samia ni kusikia, Samia ni kusikia, sulhu ni kusuluhishana, ni kuwekana sawa, hasanan wema. Jina linatisha. Mwenyezi Mungu ampe mitano tena. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.